Mume wangu alikuwa alifukuzwa kazi, lakini nilipokuja mahali hapa mume wangu kapata ile ile kazi aliyofukuzwa karudishwa tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Haleluya.
Kingine nataka niokoke kabisa.
Unataka na uokoke kabisa. Umeona uzuri wa wokovu, sema amen. Mume wako alikuwa hana kazi.
Eh, kafukuzwa kabisa. Sema huyu hapa mtu mwenyewe mkorofi mkorofi tu aondoke kabisa, tumtaki.
Alifukuzwa hivyo.
Eh.
Ulipochukua stika?
Nimechukua stika nikamwambia chukua stika basi bandika. Kuna kazi alipata, yaani kwa siku alikuwa anapata 5,000. Nikasema sasa 5,000 tunafanyaje sasa? Inabidi chukua stika uende tena kazini, uende kazini. Uende kazini. Akachukua stika akaenda kazini, ile kazi alikuwa anaifanya. Asubuhi asubuhi bosi wake kampigia simu akasema njoo sasa hivi hapa na
Fire! Hallelujah. Hallelujah. Piga makofi ya Yesu, piga makofi. Hallelujah. Amen. Akaitwa tena kazini.
Eh, kaitwa tena kazini.
Kwa hiyo yuko kazini.
Yuko kazini.
Amen. Una furaha?
Eh, yaani nafurahi sana mtumishi wa Mungu. Yaani sijui nisemeje. Yaani hapa naamua tu moja kwa moja kuokoka, maana yake nilikuwa Muislamu.
Ay, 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 ay. Piga makofi. Amen. Hallelujah. Jamani, miujiza, amen. Miujiza ndiyo inayosababisha watu wajue Mungu yupo. Amen. Yeye ndiye alikuja kuchukua stika. Haleluya. Kama kawaida. Haleluya. Akamshauri sasa, hii stika wewe kule ulikofukuzwa nenda. Kule ulikofukuzwa rudi kule kule. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Nadhani hiyo ni imani, si ndio? Na anapata nafasi ya kuonekana kwamba alishauri jambo zuri na limekuwa. Piga makofi mbele za Bwana.
Bosi wake yule yule tena aliyomfukuza akipita alijua kabisa mimi mjamzito na nimejifungua, mtoto hajampa zawadi. Lakini siku ambayo amemuita kamnunulia zawadi nguo nyingi.
Yeah! Haleluya. Unaona? Ukifunga
Yake yeye hataki, mimi nikawa naangania. Baadaye nikachukua ile simu yake nikaandika zile namba. Kuna siku tena sijui akawaza nini akawa nakupigia ukawa hupatikani. Mimi lakini nikasema yule sasa kumpigia hapa ndio pale moja kwa moja mimi ni kufanya tuende. Yeye akasema a a, sasa mimi sina hata hiyo nauli sina. Akasema hapo nyumbani wewe tuna 4,000, mimi naweza nikaenda. Yeye akasema ah, usiende. Usiende, mimi kesho nimpigie simu bosi wangu. Nimpigie simu bosi wangu nipate hata 2,000 tena ndio utaenda. Nikasema hapana, mimi hela hii inaenda naye. Ndio nikaja hapa.
Aha.
Eh, nikapata hela ya nauli na kukuona wewe.
Ukaniona, aha.
Eh, nikakuona wewe. Baadaye nikasema stika, nikampigia tena simu nikasema nirudishie hela hata 2,500 nichukue stika. Akakubali. Akanirushia 2,000 kwa sina, nikamwomba mtu akanirushia ile hela. Mimi nikaenda kutoa, nimefika nikachukua stika nikaondoka. Nilipofika pale nikamwelezea, nikampa, asubuhi yake akaenda kazini.
Ah, haleluya. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo ni nzuri, si ndio watu wa Mungu? Eh? Si mmesikia wote? Yeye ni Muislamu, anasikia redio kila siku, akagundua ya kwamba stika ina nguvu. Piga makofi mbele za Bwana.